Kumekuwepo na upotoshaji mkubwa ambao unaenea katika mitandao na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwanza, yako makundi yaliyoingizwa ambayo hayako katika makundi ambayo sisi kama mkoa tumeya target kwamba hawa na wao lazima wapewe vitambulisho. Kundi la kwanza ni kundi la bajaji na bodaboda. Hili ni kundi ambalo halimo katika orodha ya makundi ambayo mkoa umedhamiria kuwapa vitambulisho. Lakini kundi la pili ambalo limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ni kundi la waandishi wa habari au kundi la sekta ya habari kwa ujumla wake. Ambacho tumekikusudia sisi ni kwamba tasnia ya habari na mawasiliano ni kubwa. Ndani yake wako waandishi wa habari ambao wana taaluma zao na wanaongozwa na sheria ya vyombo vya habari na wana leseni zao na wana taratibu zao. Hawa sio kusudio letu kabisa kwamba mkoa wa Iringa utawapa vitambulisho. Lakini wako watu ambao wako kwenye tasnia ya mawasiliano na habari. Kwa mfano, kuna makundi ya wapiga picha mitaani, kuna makundi ya vibarua katika studio za picha na studio za video, kuna ma MC na kuna makundi ya watu wanaopiga video kwenye sherehe mbalimbali vijijini na mijini. Hawa wote wanafanya kazi katika sekta inayoitwa ya mawasiliano na habari. Kwa hiyo hawa tumesema ya kwamba kwa sababu wanatengeneza kipato, ni wajasiriamali, wanafanya shughuli zao za siku, wanalipwa kwa siku, wengine wanafyatua picha, analipwa pale pale, mwingine anafanya kazi ya kwenda kupiga picha kwenye harusi. Kama watakuwa wanakidhi kwenye vigezo vilivyowekwa na serikali vya kwamba hawavuki kwenye mapato ghafi ya milioni 4 kwa mwaka, hawa nao tumedhamiria tutawapa vitambulisho kama wajasiriamali wengine. Kwa hiyo nataka niwahakikishie waandishi wa habari wote ambao jambo hili pengine limewagusa kutokana na upotoshaji unaofanywa na mkanganyiko uliotokea kwamba si dhamira yetu katika mkoa wa Iringa kwamba waandishi wa habari wanaotambuliwa na kufanya kazi zao kama waandishi wa habari kwamba hawa watapewa kitambulisho cha ujasiriamali. Hilo si sawa sawa. Na tunasema hivi kwa sababu makundi haya ya wajasiriamali ambayo tunayakusudia ni wale ambao kwanza hawana leseni zozote, iwe leseni ya halmashauri, iwe leseni ya biashara. Pili, hawalipi mapato yoyote katika mifumo ya TRA. Kwa hiyo hawa hawako kwenye leseni, hawako kwenye mfumo wa TRA, wala hawana TIN namba za kibiashara. Hawa sasa ndio tunasema wakiwa na mapato ghafi ya milioni 4 kushuka chini, hawa ndio wana qualify kupewa.